Nipo hapa Mwanza, hususan kanda ya Ziwa, kwa ajili ya hili tukio kubwa la uzinduzi wa bima kwa ajili ya simu. Sisi na kampuni hii ya Mopis International tuna ushirikiano wa muda mrefu, ni mdau wetu mkubwa. Kwa hiyo ndio maana tumeona kuna umuhimu wa kuja hapa kwa ajili ya kuelezea umma kwamba sisi kama kampuni ya Heritage tumekuja na bidhaa mpya kwa ajili ya kukatia bima simu zetu. Na mfumo kabisa ambao tumekuja nao, tumeusajili na Mamlaka ya Usimamizi wa Bima Tanzania ambayo ni mamlaka ya serikali imetusajili. Kwa hiyo hawa mafundi wote watasajiliwa rasmi. Kwa hiyo hamna longolongo kabisa, hamna utapeli. Washauri Watanzania wote wakatie simu zao, na sio simu tu, na bidhaa nyingine wakatie bima, kwa sababu wakati majanga halibishi hodi, linakuja wakati wote.
Bima hii inakuja kutoa suluhisho kwamba mteja wetu atakapokuwa amekata bima ya kwa maana ya kwamba sasa analipia simu yake bima, kinachofuata hapo ni kwamba yeye atachajiwa hela kidogo, na endapo atapata tatizo, simu imeanguka, imepasuka, tuna mafundi sasa hivi tunazidi kueneza nchi nzima, au mafundi kazi yao ni kupokea zile simu, kujiridhisha kwamba hii simu iko ndani ya bima, na baada ya hapo then wanapatiwa huduma bure kabisa. Na kuna mara nyingine inawezekana simu ikawa imeumia kwa kiwango ambacho ikashindwa kurudi kuwa sawasawa. Inapotokea hivyo, sasa ndio tunasema hii hapa mteja anatakiwa apewe simu nyingine mpya. Kwa hiyo tuna hiyo option kwamba simu tukiona hii, wakati mwingine sio lazima hata isipone, wakati mwingine tunaona hii hata ikipona inaweza isidumu tena muda mrefu. Kwa hiyo tunaamua kumpa mteja mwingine simu mpya kabisa. Kwa Mwanza tumeshasajili mafundi simu wasiopungua 20. Kwa hiyo tunaendelea kuwasajili. Lengo letu mafundi simu wote wasipatikane eneo moja, wapatikane Igoma huko, wapatikane maeneo mbalimbali. Ina maana inapotokea mteja wa eneo lile amepata shida, basi yeye ndio tutakuwa anapata huduma akiwa huko huko, sio lazima aje mpaka mjini kwa ajili ya kupata huduma. Mopis International ipo kwa ajili ya Watanzania, sasa waondokane na stress za matukio ya simu.
Naitwa Gema Gracia Telesphorus Nyagwa. Shukuru kwa bima ya simu kutufikia, maana tunaharibikiwa simu mara nyingi sana, lakini unajikuta kwamba unaharibikiwa simu wakati ambao hauna pesa. Mwisho wa siku unaitelekeza simu na kununua simu ndogo ambayo itakusaidia kwa ajili ya mawasiliano. Ila tunawashukuru kwa kutuletea huduma hii, itatusaidia kwa wakati mwingine pia, ambapo hata ukiharibikiwa na simu unaweza ukasaidiwa kupata simu.
Ninaitwa Mchungaji Gadrod Beuli, ni mchungaji wa makanisa ya CECT Tanzania, na nimefurahi sana kuhudhuria katika uzinduzi huu wa bima ya simu. Nimefurahi sana kwa sababu ni mradi mpya ambao utaleta suluhisho kwa watumiaji wa simu, na mara nyingi simu zimekuwa na changamoto nyingi. Unakuta wakati mwingine umeangusha simu yako au imeharibika simu yako, huna namna ya kufanya, inabidi uende kutafuta simu nyingine. Lakini kwa hili swala nadhani ni zuri zaidi, na hasa hasa kwa watumiaji wa simu. Na ukichukulia sasa hivi idadi kubwa ya Watanzania wengi wanatumia sana simu, iwe mjini au vijijini.